Yako vizuri, lakini sisi pia tunaendelea kujiandaa vizuri ili kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mechi ya Coast.
Yeah. Baada ya mchezo ule dhidi ya Azam, tunataka kufahamu nini ambacho kocha Fadlu Davids aliwaambia nyinyi kama wachezaji haswa baada ya kudondosha alama katika mchezo ule.
Ligi bado haijaisha. Yeah, ligi bado haijaisha.
Ndicho alichoambia.
Yusufu, kidogo tuzungumze kuhusu wewe binafsi. Nje ya football, nje ya uwanja, Kagoma ni nani?
Ni mtu tu wa kawaida.
Yaani nikimaanisha kwamba kuna activity nyingine unafanya nje ya football na maisha mengine ya nje.
Maisha lazima yaendelee kaka. Nafikiri ukishakuwa kwenye mpira ndo unakuwa umemalizia kwenye mpira. Maisha mengine yanaendelea.
Okay. Ukiwa uwanjani wewe una enjoy zaidi nini? Kukaba au kucheza?
Kuwa na mpira, kukaba ni kazi.
Ni shughuli pevu, eh?
Kukaba ni kazi. Lakini ukiwa na mpira kidogo unapata muda wa kupumzika.
Okay. Ndio maana wachezaji wengi wanakimbia sana jukumu la kukaba, eh?
Kukaba ni kazi.
Okay. Msimu huu mpaka hapa tulipofika, ni mchezo gani ambao wewe umecheza kwako umekuwa na mchezo mzuri sana, na mchezo gani ambao pia kwako ulikuwa mgumu mpaka hapo tulipofika, iwe ligi kuu au kwa michuano ya kimataifa?
Kwa mechi ambayo nilicheza nahisi ilikuwa ni ngumu. Mechi ya Tripoli.
Mechi ya Tripoli ilikuwa ngumu ile.
Tripoli. Yeah, ilikuwa ngumu.
Ugumu wake ulikuwa nini?
Kwa tulicheza away, mashabiki wengi, lakini jamaa walikuwa wanahitaji pointi, sisi pia tulikuwa tunahitaji matokeo. Yeah, kwa mechi ilikuwa ni ngumu
Katikati ya kiwanja kulikuwa kuna kashikashi nyingi pale.
sana.
Ukapiga sana viatu pale.
Kawaida tu.
Kawaida. Oh. Sawa. Na mchezo upi ambao ulikuwa kwako msimu huu ulikuwa mzuri na performance kwako ilikuwa kubwa, unatamani michezo inayofuata uwe na kiwango kama kile?
Mechi ya wanaitwaje wale?
Nani?
Constantine.
Constantine. Shirikisho ya Afrika.
Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri pia.
Ubonda mwingi.
Kawaida tu hivyo, unasaidia timu ipate matokeo.
Ndio. Sasa hapa sasa tunamzungumzia Kagoma, yani wewe kwako unaona ule ubonda?
Yeah, kama mpata naona kama niliubonda.
Unaona kama kwanza ikitokea kupata nafasi kwa mechi dhidi ya Coast, ikitokea kupata nafasi kwa mechi dhidi ya Young Africans, unatamani performance iwe kama ile?
Yeah, itakuwa ni kitu kizuri.
Okay. Sawa. Kuna hili ambalo lazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa wadau wa michezo. Ukimwangalia namna ambavyo Yusuf Kagoma anacheza, wataalamu wa mpira wengi wanasema kwamba unaweza usimuone uwanjani dakika 90, lakini technically mwalimu anajua kazi ya Yusuf Kagoma uwanjani. Umeshawahi kukutana na maoni kama haya?
Hapana, nafikiri ndo leo kwanza nasikia kwako.
Na unafikiri ni kwa nini watu wanasema unaweza usimuone Kagoma uwanjani lakini faida yake ni kubwa?
Huenda labda anayozungumza hivyo kuna kitu kaona. Yeah, ndo maana akazungumza hivyo. Kwa hiyo sasa mimi siwezi kumsemea. Yeah.
Kwa hiyo kiufundi wewe mwenyewe kujiangalia unaonaje?
Uwanjani nipo. Mimi uwanjani naona kama nipo. Yeah.
Sawa sawa.
Hivi Kagoma, wewe ukijidefine, ukijielezea mwenyewe, nadhani nguvu yako ipo wapi kiuchezaji, kiutaalamu? Vitu gani unavimudu sana?
Yes, kufuata sana maelekezo ya mwalimu.
Fuata.
Maelekezo ya mwalimu.
Kuna nafasi nyingine uwanjani unaweza kuimudu ukiachana na nafasi ya kiungo?
Ndio.
Ipi na
Nishawahi kucheza center half.
unazima vizuri pale.
Hapa Simba au ukiwa na Serengeti?
Singida.
Sawa, ni kiungo gani ambaye umekutana naye ligi kuu msimu huu ama msimu uliopita na bado yupo ligi kuu mpaka tunavyozungumza hivi sasa, ambaye amekupa changamoto kuliko viungo wengi ambao umewakutana nao Tanzania?
Nafikiri mechi zote lazima kwenye kiungo pawe pana changamoto nyingi. Lazima kashikashi ziwepo kwa sababu kila mtu anakuwa anapambania timu yake iweze kupata matokeo, lakini pia kila mtu anatamani afanye vizuri ili aweze kusaidia timu. Kwa mechi nyingi katikati panakuwa kugumu.
Hakuna mtu ambaye alikufanya mpaka ukamuota usiku? Yaani kwa kazi aliyokupa ukasema yes, nakubali.
Hapana. Hapana, sijawahi kulala usiku nikamuota mtu.
Labda mtu akacheza rafu sana akafika. Hamna mchezaji ashakufanya hivyo.
Hapana.
Lakini una uhakika wewe ndo unaotwa. Yaani wao wanakuota wewe.
Hapana, sijui sasa, hauwezi kumsemea mtu kama mtu anaweza kama kuota ama vipi. Ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Ya, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kumuota mtu usiku.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi Kagoma, wakati unakuwa kama mchezaji, kuna wachezaji ulikuwa unawatazama kwamba hawa ni wachezaji mashuhuri sana na unatamani ukija kuwa mwanasoka uje kuwa kama wao?
Nafikiri Mzamiru nilikuwa namwangalia sana. Lakini pia nilikuwa napenda jinsi anavyocheza. Mwingine ambaye labda mara, lakini muda mwingi nilikuwa namwangalia Mzamiru. Yeah, nilikuwa namwangalia sana Mzamiru.
Ni furaha kiasi gani ambayo sasa hivi unacheza naye kwenye timu moja?
Nilikuwa nakitamani muda mrefu sana nicheze naye timu moja. Yeah. Nafikiri naishi naye vizuri, ni kama kaka yangu.
Okay.
Yeah.
Kagoma, kwenye eneo la katikati unakutana na wachezaji wengi sana na wachezaji wagumu sana.